Ray TV unaipata kupitia YouTube channel, andika Ray TV ili uweze kuenjoy, lakini pia kupata yale maunyama ambayo atakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, leo kupitia Ray TV tunakwenda kukupa kuhusiana na uchambuzi yakinifu kuhusu uwekezaji wa msanii Diamond Platnumz Oze. Topic inayosema Afrobeat is a music on everybody lips. We traveled to Ghana to attend West African biggest gathering of current and the future Afrobeat superstar to experience the scene at its source. Nilisoma hadi mwisho nikaona majina matatu ndiyo ambayo yametokea. Jina la Davido likiwa juu, nikarudi chini niliona pia jina la Wizkid ama Wizkid Ayo, mnyama ambaye anafahamika na brand yake Starboy. Nikamalizia chini nikakutana na jina la Rema kutoka The Mavin ya Don Jazzy likiwa nalo pia limeweza kutokea. Makala inazungumzia ni jinsi gani wasanii wa Nigeria wameweza kukuza mziki wao nje ya kuwa na idadi kubwa ya watu, lakini wamefanikiwa kuvuka mipaka kwa namna ambavyo wamejiwekeza kwenye undugu na kupendana. Nikarudia South Africa nikamsikia rapa na hitmaker wa All Eyez on Me AKA akitamani kuzaliwa Nigeria ili aweze kuitendea kazi, ili aweze kuitendea haki career yake, huku sababu kubwa ikiwa ni kutokupendana kwa wasanii wa South Africa, jambo ambalo limewafanya wasiwe wamoja. Nikapita tena makala iliyoandikwa na Billboard iliyokuwa na title How Burna Boy Become Nigeria Surprise Success in History. Nilisoma mwanzo mwisho, niliona Burna Boy aliendana na uhitaji wa mziki wa Nigeria, yaani hapa nazungumzia ushirikiano wewe, na kupongeza kwa kolabo ya Katika.